Nahitaji uweze kuniambia ukweli. Na kama kuna kitu kingine ambacho unanificha, niweke wazi.
Hakuna mume wangu, hakuna kitu kingine ambacho nimekuficha. Ni hiki tu, sijakuficha kitu kingine chochote. Na mimi sikufanya kwa ubaya hata kidogo, kwa kwamba mimi sikutarajia kama wataweza kuja wakasema watachukua vitu vya ndani. Mimi hata sikutarajia hivyo, sikufanya kwa ubaya mume wangu. Nia yangu ilikuwa ni kurekebisha maisha yetu,
Kubadilisha maisha yetu? Yaani unachukua mkopo, unaweka vitu vya ndani rehani, unashindwa kunishirikisha? Hata kama mimi na wewe ni wanandoa, tunaishi pamoja, lakini ulipaswa kuniambia kila kitu ambacho nakifanya.
ila mimi nilitaka iwe surprise kwako.
Surprise kwenye mkopo. Yaani umeshindwa kulipa eh? Hadi hawa watu wanakuja hapa ndani, wanathaminisha vitu, wanatoa deadline eh?
Naweza kulipa mume wangu, nilichukua mkopo ili niweze kulipa ule mkopo mwingine.
Kwa hiyo maana yake una mkopo zaidi ya mmoja, si ndio maana yake?
Naomba unisamehe mume wangu, nisamehe, mimi nitalipa tu. Hawatachukua kitu chochote ndani kwetu. Niamini mimi mume wangu.
Na kuamini vipi eh? Umeshindwa kulipa siku zote hizo hadi hawa watu wanakuja hapa ndani. Mimi nakuamini vipi sasa? Na isitoshe tumepewa muda mchache sana.
TASWIRA, TASWIRA,
Challenge kubwa ambayo wanakutana nayo wanawake wa mjini ni kuishi nje ya uhalisia wao. Unajua kwa nini? Kwa sababu maisha yao always huwa ni fake. Fake tu. Hivi wewe unawezaje kuishi na mwanamke ambaye anatamani maisha ya mtu mwingine? Can you imagine hiyo familia yako itakuwaje? Hiyo familia yenu mtaijenga vipi? Eh? Mtu anaenda kuchukua mkopo, mme wake hajui, hiyo pesa ilipopelekwa haijulikani, and then kwenye malipo unatakiwa kuhusika. Kuna muda mwingine brother, tunapaswa tuwasikilize wazazi wetu. Kweli ndio tuko kwenye utandawazi, lakini hatupaswi kupuuza wanaotufundisha. Mimi mwenzio, unaona, nimeenda mkoani, nimechukua mwanamke wa nyumbani, mwanamke wa kijijini ambao bado mji haujamchanganya. Huyo mwanamke anataka kushindana na watu kuvaa, anataka kushindana na watu kula vizuri, anataka kushindana na watu kupanda usafiri wa maana. Ah, brother, sio kukopa tu. Kuna siku moja utachapiwa pia. Wewe una gari, shoga yake bwana yake ana gari, nini kinatokea? Naye atatamani maisha ya shoga yake. Kazi unayo.
Ni sawa, ni sawa, lakini mimi kikubwa ambacho kimenileta hapa nimekuja kukuomba uweze kunisaidia au hata kunishauri nifanyaje, kwa sababu nampenda sana mke wangu, nampenda sana mke wangu, na hiki kitu ambacho kimetokea ni kama katereza tu. Nifanyaje brother?
Embe likishadondoka lirudi tena mtini. Maneno kishatamka yarudishi kimdomoni. Muda mwingine brother, unanipa wakati mgumu sana kutaka embe ambalo limeshaanguka mtini, mimi nirudishe juu. Nawezea wapi bro?
Sasa brother, mbona kama vile ndo kwanza unanisema eh? Yaani mimi nakuja kwako niweze kupata msaada, unaanza kunisimanga sasa.
TASWIRA, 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 TASWIRA. Mitazamo mibaya, maamuzi mabaya.
Peleka pabaya. Taswira, taswira tofauti, maamuzi tofauti huzalisha maumivu ya ndoa.
Kwa nini unaendelea kujiumiza kwa mambo yaliyopita? Kwa nini usiendelee na maisha yako mdogo wangu? Kama nyumba unayo, pesa unazo, una kila kitu. Kwa nini unamganda mwanaume ambaye hata hakufahamu? Twizy sio yule mume wako Tariki. Mume wako ashapotea muda mrefu sana. Ni kawaida binadamu kufanana.
Hapana, Twizy ndo yule Tariki wangu. Hata kama watu wanafanana, hawawezi kufanana kiasi hiki. Tabia alizonazo Tarik ndo tabia alizonazo Twizy. Haiwezekani kufanana kiasi hiki. Yule ni mwanaume wangu aliotoweka miaka kadhaa iliyopita.
Kama Twizy ndo Tariki, kwa nini asikukumbuke? Muda wote ambao umeishi naye mpaka leo asikukumbuke?
Sasa mimi nafanya nini hapo? Mfupa uliomshinda fisi, mimi na meno gani ya kuuvunja? Brother, mimi ushauri wangu naweza kukupa ni mmoja tu. Wewe rudi kaendelee kupigana na familia yako. Maji ushayavulia nguo, ya lazima uyaoge. Ah, unataka nikwambiaje mimi? Nikwambie achana naye? Nikwambiaje mimi? Nikwambie mzuie asikope? Umeshindwa kumzuia wewe, unaishi naye, unalala naye kitanda kimoja, mimi nitawezea wapi brother? Haya ni matatizo ya makosa ambayo tayari umeshayafanya wewe, na there is no way, lazima uyalipie. Hiyo ndo gharama unaoilipia kwa kupuuza ushauri uliopewa.
Sawa, mimi nadhani twende kwenye point. Mke wangu ndo tayari kashakopa na matatizo ndo hayo yako mbele yangu. Inatakiwa ipatikane shilingi milioni 7. Na wewe ndo ndugu yangu wa pekee ambaye unaweza kunisaidia katika hili.
Milioni 7?
Ndiyo kaka.
Unajua Twizy, hiyo hela inaweza ikapatikana. Inaweza ikapatikana, lakini sasa changamoto inapoijia unajua mimi vitu vingi nafanya nashirikiana na shemeji yako, nashirikiana na mke wangu, na hiyo pesa kiukweli ni nyingi, na ilikuwa kuna mambo tulikuwa tunafanya, unajua mke wangu na biashara zake na mimi, sio maisha hayaendi hivi hivi ndugu yangu. Ile hiyo inaweza ikapatikana.
Nitashukuru sana kaka, nitashukuru sana.
Sawa, lakini sasa kwa sababu hela tena ni ya kifamilia na ilikuwa kwenye mzunguko wa biashara, haiwezi kutoka hivi hivi. Ndio, hiyo pesa utapatiwa, lakini kwa riba.
Kwa riba tena?
Ni hela ndogo tu, milioni 7. Kila milioni 1 riba yake tukufanyia labda laki 5 hivi au laki 4, hata laki 3 unaweza tukufanyia.
Yaani wewe ndugu yangu, tumbo moja, familia moja, kuna zima pesa mpaka riba?
Lakini si matatizo kujitakia ndugu yangu. Tena hapo nimekusaidia bro. Matatizo ya kujitakia. Aya, ngoja nikuulize swali moja. Hiyo milioni 7 mlioikopa, mimi nimeshiriki nini? Nimepata nini? Umenisaidia nini? Aya, wewe mwenyewe imekusaidia nini hiyo milioni 7? Jamani, tena nitaonekana mbaya tena hapo na msaada nilokupa ndugu yangu. Pesa mimi natoa ya familia yangu. Aya, ikitokea sasa hivi mke wangu kaumwa, mimi nimeumwa, lolote limetokea kwenye familia yetu, hela tumekupa wewe, tunafanya nini sisi? Sisi tumekubali kujitoa sadaka kwa sababu ya jambo lako. Kuna chai ndani, vipi wakuandalie?
Umeninyima pesa alafu unanikaribisha chai. Sina hata haja ya chai yako.
Ungekunywa tu.
Haijalishi, na ndio maana nampambania ili nimrudishe kwenye himaya yangu. Kivyovyote na kwa namna yoyote ile, ni lazima Twizy atarudi kwenye mikono yangu.
Nisikilize mdogo wangu Malkia. Kuanzia leo sihitaji kabisa kusikia unalitaja jina la Twizy.
Hilo ni jambo ambalo haliwezekani dada.
Fanya uende sebleni, Derek anakusubiria.
Kwa nini sasa umefanya hivyo ndugu wangu? Hivi unajua siku zote ulivyokuwa unaniambia kuhusu mikopo, nikajua kwamba shemeji anajua. Kumbe sio hivyo. Sasa ulikuwa na mpango wa kumficha mpaka lini? Yaani na kwa nini umfiche?
Fasda, akili yangu ilikuwa inanituma nichukue mikopo ili nizidi kuweka mazingira sawa nyumbani. Na kwake nilitaka iwe kama surprise, lakini najikuta badala ya kujenga ndo kwanza nabomoa. Biashara zote zimefilisika kwa sababu ya kulipa mikopo mingine ya awali. Yaani hivi ninavyoongea na wewe, kwa ufupi maisha yangu yote yamebadilika. Yaani kuna wakati nafanya vitu mpaka najikuta najishangaa mwenyewe baadaye. Sielewi hata kuna nini nyuma ya mawazo yangu.
Sasa hiyo ndio mbaya. Yaani hapa ndugu yangu, tuombe tu shemeji asifikie kushikia kwa kiwango cha juu. Unajua itakuwa ni mbaya sana kwa familia. Alafu mimi ninachoona dawa ya hayo yote ni kufanya tu taratibu wa kurejesha hiyo mikopo. Otherwise inaweza ikawa ni hatari zaidi na ikatokea shemeji asikuelewe kabisa.
Hilo nalo linanifikirisha sana Fasda, kwa sababu mpaka hapa nilipofikia sioni sehemu ya kuipata hiyo pesa na kulipa hiyo mikopo. Jambo lingine linalonifikirisha ni binti yangu. Yaani sikutaka kabisa ashuhudie mizozo inayoendelea baina yetu sisi wazazi wake. Yaani hilo linanifanya nakosa amani pia.
Ni sawa, lakini unajua hapa cha msingi zaidi ni hiyo pesa Mai. Itakuwaje kama wakati wa kuvumilia ukiisha na wakaja kutoa kila kitu ndani?
Taswira, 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 mitazamo mibaya, maamuzi mabaya hutupeleka pabaya.
Malkia, kwa nini unanipita kama mimi si kitu? Niko hapa kwa ajili yako Malkia.
Hivi ni kipi usichokielewa Derek? Na kwa nini unaendelea kuja hapa wakati unaujua msimamo wangu kabisa ni upi?
Unajua mimi nimeshindwa kuelewana, nimeshindwa na siwezi kuruhusu hili litokee. Sina mwanamke mwingine ninayemhitaji katika hii dunia zaidi yako. Sijawahi kufikiria kuwa nitaweza kukuacha. Nipunguzie hii adhabu ya kuteseka kwa ajili yako. Nakupenda ni neno nitakalolihubiri siku zote kwako. Nakiri kuwa muumini mtiifu wa penzi lako siku zote. Naahidi sitokosa ibada hata siku moja. Nakupenda sana wewe.
Unachokifanya ni sawa na kulazimisha usiku kuwa mchana. Kamwe hauwezi kuufanya moyo wangu uamini maneno yako. Kila mtu abaki kwenye msimamo wake, na kamwe siwezi kuja kukupenda Derek.
Malkia, wewe ndo bado uko kwenye ndoto kwa kuendelea kulazimisha mwanaume wa mtu awe mwanaume wako. Tariki hayupo na yule ni Twizy. Muda unaotumia kujishusha kwa kufanya kazi kama mtumwa kwenye nyumba ya mtu ili aweze kukupenda, ni bora huo muda utumie na mimi kujenga mapenzi yetu.
Derek,
Malkia,
amka kwenye hiyo ndoto unayoiota. Mimi siwezi kuwa wako, na kama unahisi mimi nafanya kazi za utumwa, acha nikaendelee kuwa mtumwa. Sitaki unifuatilie.
Taswira, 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 mitazamo mibaya, maamuzi mabaya hutupeleka pabaya.
He, wewe haya umefuata nini? Taarifa zako zote nimeshazipata kwa kaka yako. Ishia huko huko tena, usisubutu kuja hapa, sitaki kabisa kukuona.
Naomba tuongee mama. Kwa hiyo mimi sipaswi kuomba msaada mama. Eh? Kakaangu bado yupo. Mamaangu bado upo. Napata changamoto sipaswi kuwafuata au nini maana yako?
Mwanangu, dunia inasema hivi, asisikie la mzazi uvunjika guu. Sasa wewe ni tofauti kwako. Wewe umevunjika akili ukafuata hisia zako. Eh? Nikwambie mara ngapi? Niongee na wewe mara ngapi? Na hukuweza kunisikiliza. Hapa sina msaada wowote wa kukupa.
Mimi nadhani changamoto ikitokea tunapaswa kusolve na sio kulaumiana. Tayari nilishafanya makosa. Tunapaswa kujua tunafanya vipi ili tuweze kufix haya mambo. Lakini kaka kinilaumu, wewe ukinilaumu, tunakuwa hatujengi mama. Hivi nadhani kama nyinyi msiponisaidia, mimi nafanyaje sasa? Bado sijapata kazi ya kueleweka, mke wangu ndo kashaingia kwenye changamoto na tayari tuna mikopo ambayo inahitaji pesa nyingi. Unapaswa kunisaidia mama yangu.
Wewe unasema bado unampenda mke wako, alafu sasa amesha kukuta, unajua sasa kuna mama, si ndio? Mbona kakako Kivi alinisikiliza na ameenda kuoa kijijini nyumbani, lakini wewe kunisikiliza. Mimi ndio mama, najua yupi mke sahihi wa kuoa mtoto wangu, na sio maamuzi ambayo umeyachukua. Nilishakwambia mwanangu, wanawake wa mjini, wanawake wanaopenda mashindano, wanaopenda yani kwenda kwenye mashughuli, wanapenda kuwa juu siku zote, hawataki kuonekana wako chini. Unaona aliokukuta sasa? Baada ya matatizo kukuelemea, ndio unajua kuna mama sasa. Unaanza kumtafuta mama. Unahisi nitakusaidia nini tena kingine?
Sikutegemea kama ningeweza kupata majibu kama hayo mama, kwa sababu mwisho wa siku bado nitabaki kuwa mwanao na una uwezo wa kunisaidia, na hata kaka Kelvin anaweza kunisaidia, lakini ni kama vile mnaamua tu kwamba nikaaibike, nikadhalilike mkiwa mnaona.
Wewe hukunichukulia mimi kama mama, hukunipa hiyo nafasi. Laiti ungejua mimi ni mama yako, ungenisikiliza. Lakini ulifuata akili zako na hisia zako tu. Lakini kwa hapo ulipofikia, sina msaada. Utanisamee mwanangu.
Sawa, ni kama vile mmeamua tu mimi niaibike. Mmeninyima msaada, nitajua cha kufanya. Asante mama.
Kwa hiyo sasa hivi ndo anaona umuhimu wa mama sasa. Anaanza kutafuta mama. Acha dunia imfunze. Na kila nilichomwambia cha kimtokee.
Pole sana shemeji kwa kilichotokea. Kiukweli mazungumzo yenu nimeyasikiliza yote. Yaani hakupaswa kabisa kukujibu hivyo. Naomba unisamee mimi kama dada yake.
Ni sawa shemeji. Mimi naweza kuvumilia kwa sababu nimemvumilia kwa muda mrefu sana. Siwezi kushindwa hiki kipindi kifupi kilichobaki. Ninachohitaji mimi ni wewe kupigana kwa ajili yangu.
Nakuelewa shemeji, ila nikutoe hofu. Mimi yule ni mdogo wangu, nitazungumza naye kwa kina zaidi. Naamini atanielewa na kila kitu kitakuwa sawa. Atakuwa wako, usijali.
Nashukuru kwa hilo shemeji, na mimi nakuahidi wakati wowote niko tayari kumfanya kuwa mke wangu. Naona venye anapoteza muda kuendelea kubaki kwa mwanaume ambaye hawezi kuwa wake. Ni bora huu muda tungeutumia kujenga mapenzi yetu.
Usijali Mr. Derrick, mimi nipo, nitakupambania.
Nashukuru shemeji. Basi mimi naomba idhini yako niweze kuondoka.
Karibu tena.
Asante.
Mama, vipi nikusaidie?